Bila shaka ubuheri wa afya, mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi cha matukio kutoka hapa MCL Digital. Leo Agosti 2 mwaka 2017, ni kujuze baadhi ya habari ambazo tunazipatia kipaumbele katika matukio hii leo. Tukianzia huko mkoani Mbeya, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa mikoa iliyo mipakani kuhakikisha wanaimarisha ulinzi kwa njia ya kuhakikisha nchi inakuwa salama. Ameyasema hayo jana jioni Jumatatu wakati akihutubia mkutano wa hadhara katika viwanja vya Ruanda Nzovwe jijini Mbeya.
Kama tutakuwa makini kwa kuruhusu watu kutoka nchi za nje, tutakwenda tutakuwa milioni 60 hapa, tutakuja kuanza kulaumiana hapa kwamba huduma hazitoshi. Lakini kama hilo halitoshi, Tanzania tumezoea kuishi tukitaniana, tukizodoana wenyewe na tunamalizana. Hatujazoea migogoro. Tukiruhusu hovyo watu wa nje kuja, wengine wana utamaduni wa kupigana huko, utakuja kuanza kutupiganisha hapa. Ni lazima tulinde nchi yetu, tusiruhusu watu kuingia hovyo hapa.
Kwa upande mwingine, Waziri Mkuu amesema atahakikisha anafuatilia kwa kina ujenzi wa miradi mbalimbali nchini ikiwemo ya maji ili kuhakikisha kama inalingana na thamani halisi ya fedha zinazotolewa katika kugharamia miradi hiyo.
Kwenye miradi ya maji nchi nzima tumetenga, na Mheshimiwa Rais ameridhia kututengea bilioni 237 na milioni 800. Tukijua kwamba kulikuwa na miradi iliyotekelezwa haikukamilika, iko miradi inaendelea kutekelezwa itakamilika, lakini kuna maeneo yanahitaji maji. Na mkoa wenu wa Mbeya tumewaletea bilioni 10, kati ya hizo tumetenga bilioni 10 zisambazwe kwenye halmashauri zake ndani ya mkoa wa Mbeya. Kyela nimewaambia, Rungwe nimewaambia, Busokelo nimewaambia shilingi ngapi, na nyie jiji tumewatengea bilioni 1 na milioni 600.
Tukielekea kusini mwa Tanzania, wakati wakulima wa zao la korosho wakiendelea na upulizaji dawa za mikorosho, Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Newala mkoani Mtwara wameiomba bodi ya korosho nchini CBT kusimamia usambazaji wa pembejeo, kwani mpaka sasa ni zaidi ya asilimia 31 pekee wanayopata. Baadhi ya madiwani wamesema malalamiko ya wakulima yamekuwa mengi kutokana na wingi wa mikorosho na uchache wa pembejeo hizo.
Hili shamba sisi tunavyokuja kupiga, kama tunapiga dawa za maji tusipungue boksi 2.5, wastani wa lita 25. Hivi unakuja kupewa chupa moja, kweli unaweza kupuliza? Unapewa mfuko mmoja, humu unabeba zaidi ya mifuko 15, unaweza ukapuliza? Na ndo kero ile nilioizungumzia kwamba kwa vile tunaanzia, inawezekana msimu utekee kuja wakafanya vizuri. Manake kwa ufahamu wangu mdogo najua kwamba ile pembejeo serikali imekaa ikajua moja kwa moja kwamba waloleta pembejeo ni nani? Ni wakulima. Sasa inakuwaje mkulima mkubwa kama mimi hapa naweza nikatoa tani 40 mpaka 50 hivi nakuja kupewa mfuko mmoja?
Kufuatia madai ya madiwani hayo, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Rashid Ndembo na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Musa Chimae wanakiri uwepo wa upungufu huo na kuiomba serikali kupitia bodi ya korosho nchini kulifanyia kazi.
Kwa kiasi kidogo ambacho tunacho sasa inatushinda hata kamati ya pembejeo ya wilaya chini ya usimamizi wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kusaidia kugawa hizo pembejeo zilizopo. Kwa hiyo tunaiomba CBT, tunaiomba serikali na tunaomba mkoa wawapushe wenzetu waagizaji wa pembejeo watufikishie mapema, kwa sababu kama hali mlivyoiona ninyi mmetoka huko Mtwara na mlipokuwa mnakuja mmepita njiani mmeona jinsi mazao yalivyoanza kustawi, hasa maua yalivyotoka katika mikorosho yetu.
Tuwakumbushe wananchi, salfa hii ya ruzuku haitoshi, huo ndio ukweli. Kwa hiyo tuwakumbushe wafanye kila linalowezekana walau kama utaratibu wetu wa miaka mingine kwamba waweze sasa kutafuta kwa nguvu zao kuwezesha kupata hii salfa, lakini vinginevyo tukikaa tunasubiria hii ya ruzuku tunaweza tukajikuta tunachelewa.
Katika msimu huu wa upulizaji wa mikorosho, wakulima wa zao hilo wanapatiwa pembejeo za ruzuku bure, lakini bado baadhi ya wakulima wamekuwa wakilalamika kutokidhi mahitaji na hivyo kupelekea baadhi yao kununua kutoka kwa wafanyabiashara.
Tuelekee mkoani Pwani hivi sasa ambapo kuna taarifa kuwa upo uwezekano mkubwa wa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha vijijini mkoani Pwani kukumbwa na baa la njaa katika msimu wa kilimo baada ya hekta 226 za mazao ya mahindi na mpunga kuharibiwa na wadudu jamii ya viwavi jeshi. Wadudu hao licha ya kupuliziwa aina nne za dawa za kuulia wadudu wameendelea kushambulia mazao hayo na sasa wanaonekana ni sugu, hivyo wanaendelea kuleta athari zaidi kwenye mazao shambani.
Kuna wadudu wamejitokeza ambao wanashambulia sana majani ya mahindi, lakini pia wanaingia kwenye ule nani wa katikati. Kwa hiyo wanakula sana, wanatoa mpaka kama vile wanatoa kama unga fulani. Kwa hiyo wanashambulia sana mahindi, mahindi yananyauka. Kwa hiyo kumekuwa na hali hiyo ya wadudu, lakini wataalamu wetu hawakutusaidia kwa sababu kutusaidia, wanawashauri wananchi, dawa zinapigwa, wadudu hawafi, kwa wananchi wamekata tamaa. Kwa hiyo hali ya chakula tunaweza ikawa si nzuri kwa sababu ya msimu huu ndio msimu wa kilimo kwa wananchi wetu, wategemea maji yakitoka huwa wanapanda baada ya mafuriko yale ya mto Ruvu.
Pia wamehoji idara ya kilimo ina mkakati gani kuhusu suala hilo.
Tulikuwa tunawauliza wenzetu kwa sababu baraza lililopita tulitoa maagizo kwamba waende wakaone, wakafanye tathmini waone kwamba ni uharibifu kiasi gani wa mazao uliotokea baada ya mafuriko. Lakini baada ya kwenda wamesema uwezo wa kununua mbegu halmashauri haina, wakawashauri wananchi kwamba wanunue mbegu waweze kupanda. Lakini tuliwahoji kwamba je, baada ya ushauri huo sasa wamefikia wapi, wananchi wamepanda ama la? Walichosema kwamba wao ushauri wametoa, baadhi ya wananchi wameitikia, lakini kuna tatizo lililoingia, wadudu wanakula mazao, kwa maana wanaingia katikati ya mahindi na kula. Sasa tukauliza, je, wana mpango gani wa kuhakikisha sasa wananchi wetu wanajikwamua na njaa, kwa sababu mpunga wamekosa, lakini mahindi ndo kunao wadudu. Maanake kila dawa inayotumika haihui wale wadudu. Wale wadudu wakipulizwa dawa wanazidi kunenepa.
Kaimu ofisa wa kilimo halmashauri hiyo Zahoro Omar anabainisha athari iliyopatikana pamoja na hatua zilizochukuliwa.
Katika shughuli zetu hizi kulikuwa na tatizo katika mashamba ya wakulima, hususan kuhusiana na wadudu wa mazao ya mahindi, mtama na mboga mboga, kwa jina tunawaita stem borer, ambao waliweza kushambulia maeneo yaliyozunguka katika ukanda wa bonde la mto Ruvu, ambao kulikuwa na mazao hayo ndo yamepandwa kwa kipindi hiki. Kwa ujumla takriban hekta kama 226 zimeathirika na wadudu hao. Lakini hatua ambazo kama idara imeweza kuchukua kwa kushirikiana na wataalamu wetu vijijini, baada ya kupata taarifa tukawashauri kwamba kwa kuwa idara haina pato la kupata madawa moja kwa moja, iliwashauri wakulima wenyewe wanunue madawa ili waweze kutumia katika kutibu ugonjwa huu au wadudu hawa, katika kuwatibu au katika kuwapunguza au katika kuwaua.
Kufuatia tishio hilo, madiwani hao kupitia mwenyekiti wa halmashauri Mansuri Kisebengo wamemtaka mkurugenzi na wataalamu wa kilimo wakutane mara moja kujadili hali hiyo. Na ndio tamati ya MCL Matukio leo Agasti 2 mwaka 2017. Nikusihi uendelee kufuatilia tovuti zetu za Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen kwa habari kemkem zinazotokea ndani na nje ya Tanzania, na vile vile usisahau kuendelea kutembelea mitandao ya kijamii ya magazeti hayo, na pia usikose kujipatia nakala ya gazeti la Mwananchi na The Citizen hiyo kesho.